Aidha, Tume ya Nyalali ilipendekeza kufutwa kwa sheria zote za ukandamizaji na kutungwa kwa sheria mpya zitakazohakikisha kuwa kila Mtanzania anapata haki sawa ndani ya taifa lake. Serikali ya CCM sio tu imekataa mapendekezo haya ya Tume ya Nyalali, lakini pia imekataa mapendekezo mengi yaliyotolewa na tume nyingine zote zilizofuata ambazo iliziunda yenyewe. Serikali ya marehemu Rais Benjamin William Mkapa ilikataa mapendekezo ya katiba mpya na muundo mpya wa muungano yaliyotolewa na tume ya Jaji Robert Kisanga mwaka 1998. Serikali ya Rais Mkapa ilikataa pia mapendekezo ya kamati ya Jaji Mark Bomani iliyopendekeza mabadiliko makubwa ya kikatiba na kisheria ya mwaka 2003. Ndugu wa Tanzania wenzangu, serikali ya Rais Jakaya Mrisho Kikwete ilikataa mapendekezo ya tume ya Jaji Joseph Sinde Warioba iliyotengeneza hadi rasimu ya katiba mpya ya mwaka 2014. Serikali ya marehemu Rais John Pombe Magufuli sio tu ilikataa mabadiliko yote ya kikatiba, bali pia ilitumbukiza taifa letu katika utawala wa kidikteta uliosababisha mauaji, utesaji, ukandamizaji mkubwa wa haki za Watanzania katika upana wake. Serikali ya sasa ya Rais Samia Suluhu Hassan imekataa sio tu madai ya katiba mpya, bali pia imekataa mapendekezo yote ya Chadema na ya wadau wengine ya mabadiliko ya kikatiba na kisheria yaliyolenga kuipatia nchi yetu mfumo mpya wa kidemokrasia wa uchaguzi wenye tume huru ya uchaguzi na sheria mpya za uchaguzi ili kuhakikisha wizi wa uchaguzi unakomeshwa na Watanzania wanapata viongozi waliochaguliwa kihalali katika uchaguzi huru wa haki na unaokubalika. Kwa kukataa katiba mpya na mfumo mpya wa kidemokrasia wa uchaguzi, chama kinachotawala kimeendelea kuiba kura na kuvuruga uchaguzi zote tangu tuingie katika mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1995, mwaka 2000, mwaka 2005, mwaka 2010, mwaka 2015 na zaidi mwaka 2020. Sasa CCM ya Rais Samia inajiandaa kuiba kura na kuvuruga uchaguzi wa vitongoji, vijiji, mitaa wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Katika kipindi chote ambacho serikali imekataa mabadiliko ya msingi ya kisiasa, kikatiba na kisheria, hali ya maisha ya Watanzania imeendelea kuwa mbaya, mbaya na mbaya zaidi. Ufisadi, ubadhirifu, wizi wa fedha na mali za umma, utapanaji wa rasilimali za taifa letu umeongezeka mwaka hadi mwaka kwa gharama ya maisha ya Watanzania. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake wameendelea kujitajirisha na kuishi kwa anasa wao, familia zao na marafiki zao, huku wananchi wa kawaida wa Tanzania wakiishi katika lindi la umaskini mkubwa. Vipato halisi vya Watanzania, wakulima, wafugaji, wavuvi, wafanyakazi, wa kuajiriwa na wa kujiajiri, wamachinga, bodaboda, wachimbaji wadogo wadogo wa madini na makundi mengine yote vimeendelea kushuka. Thamani yao ya maisha imeendelea kushuka mwaka hadi mwaka, huku maskini wao kwa ujumla wao ukiongezeka.